Jina naitwa Mheshimiwa Esther Ladislaus Ndoha, ni diwani wa kata ya Goba kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2022 tunasherehekea sikukuu ya miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyofahamu mwaka 77 ambapo viongozi wetu wakuu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na baba yetu Karume waliungana kwa ajili ya kuanzisha au kuzalisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo leo tunaposherehekea miaka 45 ni mambo mengi ambayo tumeweza kuyashuhudia yaliyoweza kusimamiwa na Chama cha Mapinduzi ama ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa awamu zote tangu kuzaliwa kwa chama hiki, chama chetu kimeweza kushika nyadhifa za juu ikiwemo urais tangu kizaliwe mpaka leo. Lakini nyadhifa mbalimbali za ubunge, udiwani na nyadhifa zingine zimeweza kusimamiwa kikamilifu na vizuri sana na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nikizungumzia kwa kipindi hiki ambacho mimi nimekuwa kiongozi 2020 mpaka leo tu, ni mambo makubwa ambayo nimeyashuhudia serikali imeweza kufanya kwa maana ya kusimamia ilani vizuri ya Chama cha Mapinduzi, kutekeleza miradi yote ambayo tumekuwa Chama cha Mapinduzi ikiahidi kusimamia, lakini pia kuondoa kero na changamoto za wananchi kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiahidi. Kwa hiyo tunajionea hata katika kata yangu ya Goba ambayo naweza kuizungumzia kwa ufasaha zaidi, ni kwamba tumeahidi miradi mingi kipindi tu kifupi hiki ambacho tumeingia madarakani, ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu, huduma za afya, lakini swala zima la elimu. Tutaona na wakazi wa Goba watakubaliana na mimi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya yale yote ambayo yalikuwa yanatekelezeka au yale yote ambayo tuliahidi. Japokuwa kwa kiwango ambacho tumefikia sasa hatujakamilisha kwa 100%, lakini mpaka dakika hii tumeona hata Mama Samia Suluhu kwa upande wa elimu ametuletea madarasa 151 kwa wilaya nzima ya Ubungo, lakini kata ya Goba nimeweza kupata madarasa 21. Ukiachilia mbali madarasa zaidi ya 20 ambayo tumekusha yajenga tangu niingie madarakani mimi kwa mapato yetu ya ndani, tumeweza kujenga katika shule tofauti tofauti ambazo ninazo pale, shule za msingi pamoja na sekondari. Lakini mpaka dakika hii tayari nina shule mbili katika kata ya Goba mpya za msingi ambazo hazikuwepo kabisa, zimeanzishwa, ikiwepo shule ya msingi Matosa, lakini tunayo shule ya msingi Kinzudi. Zote ni shule mpya ambazo zinaanzishwa kwa ajili ya kuondoa tu kero ya watoto wetu kusongamana kwenye mashule pamoja na madarasani. Lakini ukiondolea kero ya swala la elimu, tumeondoa kero ya swala la kiafya. Katika kata yangu ya Goba nimeletewa kituo kipya cha afya, kituo kikubwa kabisa ambacho bajeti yake inakwenda milioni 500. Kwa ajili fedha hizi tumezipata kupitia miradi ya Uviko. Sasa kituo kiko kinajengwa kwa kasi kubwa ya ajabu, ambapo sasa wananchi wa Goba na pembezoni mwa kata yangu ya Goba watahudumiwa pale badala ya kwenda kuongeza msongamano Palestina wala Mwananyamala. Kwa hiyo hii kwetu ni fahari sana. Lakini nina zahanati ndogo ambayo tayari nayo inaelekea kwenye kukamilika, ipo katika mtaa wa Kinzudi. Utaona ni jinsi gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kufanya mambo mazuri. Miundombinu, tunazo barabara ambazo tunajenga na tayari tunacho kivuko ambacho ni daraja kimejengwa kwa thamani ya milioni 400. Kipo pale Tegeta A. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani serikali inazidi kuleta maendeleo kwa kasi kubwa ya ajabu. Nitoe rai tu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja kuisimamia ilani yetu ya chama. Yale yote ambayo tumepita kwa wananchi tukijinadi, kuhakikisha kwamba tunayasimamia na miradi yote inatekelezeka kama ambavyo tumewaahidi wananchi. Ndio.
Asante Ubungo yetu.
Fahari yetu. Shukrani sana.